Maandamano sasa hivi wanawachezea tu polisi nani. Kwa hiyo hapo huyo anamchokoza makusudi ili watu wamgonge wamuue, na yeye kashtuka, hawezi kumgusa. Polisi si ndo wanawaua raia bila sababu. Hata wewe ukiwa unapita tu, pengine hata haupo kwenye, unaweza kushangaa tu umepigwa ya kichwa, pigwa ya mdomo, umekufa. Sasa inafikia kipindi na baadhi ya polisi nao wanaogopa kwa sababu wamevamiwa, wameuliwa sana polisi. Sasa yule mwamba yule ambaye yuko nje ya taifa yule ambaye bado analalamika kutaka kupewa nchi, akisema oya, kesho tunafunga njia kuanzia asubuhi, wenye vyakula wapike wawauzie waandamanaji, kwa sababu utakuta watu wa mama wanapika vyakula, lakini ndo wamefuatana na waandamanaji, wanafunga njia. Lakini maandamano yao ya amani tu sasa hivi, hawasumbui, hawampigi mtu. Ila sasa polisi wakija, wao ndo wanasababisha sasa vurugu, wao wanakuwa hawakubali. Kwa hiyo hapo unachokiona, walifunga njia, polisi wakafika wakataka kupita, wakaambiwa hapo masharti hapa, mkipita tunafunga. Kwa hiyo mkipita baadaye mfunge. Ndio hao unaona hapo sasa polisi wamekubali. Ujue mpaka raia anamwambia polisi anafanya kitu na anakubali. Yaani tayari hali ujue katika nchi ishaharibika. Ina maana hakuna mfungamano kati ya polisi wa huku na wa huku. Hapo hiyo jana hiyo hapa ndio panaitwa Mercado Novo. Mercado Novo maana yake ni soko jipya. Daladala hazitembei na njia pale imefungwa. Alafu hapo tauni ujue. Yaani hapo hiyo njia inaunganisha soko jipya, hospitali, inaunganisha soko kuu ambalo ndo linategemewa la mji mzima wa hapa, hospitali kubwa ambayo ndo kama Muhimbili tuseme, au tuseme sijui ndo Temeke. Haya ndo sehemu za manispaa. Yaani hiyo barabara imeunganisha sehemu nyingi sana, manispaa, stendi ya treni, kwenda kwenye mastendi ya mabasi, lakini wao wameifunga kwa sababu ni town. Hao wanajeshi hao hapo, hao wanajeshi ambao na wao wamepatwa na mabomu ya machozi. Kwa hiyo raia sasa, kwa sababu wameona wanajeshi nao pia kama sometimes wengine wana support kwamba da kweli nchi iko kwenye hali mbaya. Kwa hiyo wanajeshi sasa, raia ndo wanawasaidia kuwaekea maji. Hiyo jana hiyo asubuhi, mji mkuu hiyo Maputo, gari la kivita hilo, wanajeshi hao, yani wameona watu na mabango yao wamesimama barabarani. Kiufupi hajamkwepa wala nini, kamfuata makusudi, yani lengo lake awaue wa. Umeona bwana, ndo kafanikiwa kumuua huyo mmoja, na kuna mwingine kagongwa hapo, mimi sijaona, ila kuna polisi mmoja alinipigia leo akaniambia da, Maputo umeona ile gari? Nikamwambia ndio. Ah, basi pale wamekufa wawili pale, ila mmoja kafa pale pale, mwingine kaenda kufia hospitali. Kuna watu wanakuwa wanafanya hizo harakati, lakini kuna muda wanakuwa wanasikia njaa na zile harakati zinatakiwa zifanyike, kwa sababu kinachofanyika sasa hivi sio fujo. Kinachofanyika sasa hivi ni misimamo ya kuendelea na zoezi lao la kwamba bwana wewe rais wetu, wenyewe wanamuita rais wao. Rais wetu leo, rais mteule, wenyewe wanamuita hivyo kwa lugha yao, lakini rais mteule leo ataongea kitu. Kwa hiyo akiongea sasa ndo anamsikiliza, kwa sababu kuna siku aliwaambia oya, leo maandamano yetu tutafanya usiku majumbani mwetu, hatuendi barabarani, yani tu mitaani kwetu tu, mtaani mtaani, kila mtu atachukua sufuria, mwenye kijiko, mwenye mifuniko ya plastiki ya nani ya mabati, watu wafanye maandamano kwa kupiga piga hivyo vitu. Basi oya, mimi si niko nje ya mji, yani sauti zilikuwa zinasikika ndo hizo tu.
Nikwambie tu mtazamaji wa Kilwa Online TV, endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram Kilwa Online TV, Facebook Kilwa Yetu Salama na Twitter Kilwa Online TV, bila kusahau TikTok tunapatikana kwa jina la Kilwa Online TV. Na hizi ni stori kutoka mji mkuu wa Maputo, ukiwa kuna janga kubwa kabisa la maandamano makubwa kabisa. Inaambiwa kila siku wakazi wa mji wa Maputo wanauana, maandamano makubwa kabisa.